Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Natamani ajitambulishe mwenyewe jina lake kwa uzuri kabisa, lakini kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Gospel TV na mimi ni Helen Chionda. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, amen.
Umependeza sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Mtazamaji anatamani kufahamu majina yako na huduma yako kwa ujumla.
Naitwa Mtume Nick Shaboka Jr. wa New Day Church International, madhabahu ya moto, tuko Mbezi Beach, Makonde, Dar es Salaam.
Asante sana. Sababu kubwa haswa ya Swahili Gospel TV kuweza kufika hapa kwako, na siku zote mambo yakiwa mengi mengi, watu wenye hekima kama sisi tunatafuta watu wenye hekima kama nyinyi kupata majibu yenye hekima. Mtandaoni kumekuwa na gumzo kubwa sana kwa baadhi ya wanaume wenye umri mdogo kuoa au kuwa na mahusiano na wanawake wenye umri mkubwa zaidi, yaani ni kama mama zao, dada zao hivyo. Tukasema hapana, tuje kwako tuweze kupata hekima. Imekaje hii? Ni sawa au si sawa na kwa nini?
Okay. Well, sasa siwezi kusema ni sawa ama si sawa kwa sababu jambo la kwanza, mapenzi ni jambo binafsi. Umenielewa? Nikiangalia maandiko yanasema kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haikutaja umri. Umenielewa? Kwenye maandiko haijataja umri. Lakini tukija sasa kwenye uhalisia, tukaja kwenye sayansi, maana pia sayansi na facts zinazingatiwa. Kiuhalisia mwanamke anawahi kukua kabla ya mwanaume. Ndio maana binti wa miaka 18 anaweza akaolewa na akawa mama kwenye ndoa kabisa, na akalea familia vizuri kabisa. Lakini kijana wa miaka 18 kuoa na akatunza familia ni changamoto. Maanake ni kama ubongo wa mwanamke unakuwa mapema kwa sababu anaandaliwa kuwa mama. Mwanamke ana tumbo la uzazi, mwanaume hana. Mwanamke ana maziwa ya kunyonyesha, mwanaume hana. So ni kama Mungu anatengeneza hata mtoto wa kike anakuwa anawahi kuongea mapema kabla ya mwanaume. Sasa kijana anapokuwa na mwanamke mtu mzima kwake au aliyemzidi umri ni changamoto. Ndio maana tunashauri sasa ile tu kitamaduni kwamba uoe mtu ambaye angalau yuko ana umri chini yako kidogo, au kama imebidi basi mnailingana. Umenielewa? Na kama mmelingana pia hakikisha unaona kabisa kwamba kiufahamu nimetangulia. Sababu kama akikuzidi upeo ni changamoto pia. Utaona kama anakupelekesha, utaona kama hakuheshimu na inazaa magomvi. Sasa mapenzi hayapangwi, hauwezi ukampangia mtu. Lakini ni hekima sana kulingana na hii mifumo ya kibiolojia tulionayo kuwa na mtu ambaye angalau mwe umri sawa au yuko chini. Kwa sababu pia mwanamke anawahi kukua, afu pia mwanamke ni kama anawahi kuzeeka. Umenielewa, kuliko mwanaume. Sasa unapochukua mtu ambaye amekuzidi miaka 7, 8, 9, 10, atakuwa bibi kabla yako, alafu mwisho wa siku inakuwa changamoto hata kutembea ameshikana mkono huwezi. Kwa hiyo kwa hekima tunashauri kwamba hebu tubalance. Lakini pia sasa hivi kuna swala la vijana wengi kutopenda kazi au kutaka maisha ya mteremko. Sasa unakuta wanawake wamefanikiwa kiuchumi, mwingine ni mjane, mume alifariki. Sasa kijana anaona ajiweke ili maisha yaende. Sasa mara nyingi unakuta hata akiingia kwenye mahusiano ya mteremko itakuwa changamoto, sababu ameenda kwa mtu ampendi, ametaka tu nguvu ya kiuchumi kusaidika. So mwisho wa siku itakuja kuwa changamoto kama hakuna mapenzi ya kweli ya ndani. Ndio huyo unasikia cheating zinatokea mpaka watu wanauana na nini. Usitafute mteremko. Raha ya mwanaume ni kuhudumia. Raha ya baba ni kurudi nyumbani, nyumba umejenga au mmeshirikiana kujenga na mwenzako. Yaani hata huwezi ukafukuzwa sababu ni kwenu au ni kwako. Unaona? Kuliko hii nyumba ya mwanamke, gari ya mwanamke, kila kitu cha kwake. Alafu wewe uko pale kuweka ndevu zako tu. Hii ni tatizo.
Ni sahihi ndoa inapovunjika kuingia kwenye ndoa nyingine kwa Wakristo?
Na mahusiano gani yapo kati ya ndoa ya pili na Wakristo, sio ya kwanza?
Maswali yako yako tricky, very tricky, lakini tukiangalia kwenye maandiko, mi siwezi kusema nje ya Biblia, sawa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mathayo 19 mstari wa 4, akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, naye ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Akasema mstari wa 8, akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. So kuachana ama talaka imekuja kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Lazima kutangulie shida kati ya watu wawili ndio kuachana kunatokea. Anasema nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini. So Yesu anapomaanisha hapa, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa, maana yake sababu pekee inaweza kupelekea kuachana ni uasherati. Maana yake unapoanza kutoka nje ya ndoa ukawa na mahusiano mengine, ulishavunja agano ambaye Mungu ni shahidi wa agano la ndoa kati ya mke na mume. Sasa unapoanza kutoka nje ya ndoa na kuanza mahusiano mengine, umeshavunja ndoa, umeshavunja agano. Sasa kama agano limevunjika, na hii ni sababu pia ya kusitisha hiyo ndoa, lakini bado kuna nafasi ya msamaha, samehe 7 mara 70, si umenielewa? Lakini pia kuna mambo yanayopelekea ndoa kuvunjika mengi tu, ambayo kwa zamani yalikuwa yanafanyika kimya kimya. Siku hizi uwepo wa mitandao, dunia imekuwa kijiji, ndio yamekuwa yanasemwa sana. Unanielewa vizuri. Lakini kuna abuse kwenye ndoa. Nimewahi kuletewa kesi, mwanaume anapiga mwanamke mpaka anamkanyaga, yani anapiga mpaka anamkanyaga, kama anaua nyoka, mpaka mama anazimia. Sasa mtu kama huyu sio wa kukaa na mwanamke. Huwezi ukasema wakae kwa sababu unajua mpaka kifo. Sio kifo cha kulazimishwa. Kifo alichokisema Yesu ni kifo ambacho ni nini?
Ni mapenzi yake.
Yani mapenzi ya Mungu kwamba imetokea mmoja ametangulia. Sio kifo cha kupelekana ile mpaka mtu anakuchoma mkaa. Umeona kama ile kesi ulisikia mtu amechoma magunia mawili.
Kesi ya Kigamboni huko.
Umenielewa? Hii sasa si sawa. So kama kuna abuse, kuna hatari, tunaruhusu watu kutengana. Umenielewa? Lakini sasa sio sasa mtu kutumia hii kwamba kaugomvi kadogo tuachane. Hapana, kimungu si sawa. Na sasa kusema ndoa za pili zinadumu, nina mashaka na sijui una research ya namna gani ambayo umeifanya, lakini mimi ninavyofahamu katika miaka yangu mingi ya huduma kwa sasa, ndoa ya pili inakuwaga changamoto. Yaani katika 100% ya ndoa za pili, labda 25 to 30% ndoa zinakaa, nyingi huwa zinavunjika tena. Unakuta mtu ameachika hapa, kaolewa, kaachika tena, kaolewa kule, au kaamua kukaa mwenyewe, sababu kuna mengi yanayotokea hapo katikati. Sasa kwa sisi wa Kristo si ruhusa, si jambo lilozoeleka, si utamaduni wetu kuachana. Umenielewa? Lakini sasa ulimwengu unapoanza kuwa kijiji, mambo mengi yanaibuka. Na mengine pia taarifa mbaya zinaenea mapema. Ndoa nyingi nzuri zipo, lakini watu hawaziongelei. Lakini pakitokea shida, kila mtu anaisema hiyo shida. So ni changamoto.
Asante sana. Na tunapokwenda kumalizia, mtumishi wa Mungu, tumekuwa tunabarikiwa sana na namna ambavyo unakuwa ukituombea. Sasa hivi kumekuwa na uwanja mpana kidogo, watu wanaangalia TV, watu wanafuatilia katika mitandao ya kijamii, YouTube, Instagram, mahubiri tofauti tofauti, na watu wanapokea huko huko walipo. Lakini pale inapokuja swala la inapoandikwa namba pale, sadaka yako unaweza ukatuma humu hivi, imezua gumzo kidogo. Hebu iweke sawa, kwa sababu pia imewapa hofu baadhi ya watu kutuma hizo sadaka ambao hawajui, lakini wamechukulia kama sasa ndo bango tena. Unajua kitu kibaya kinavyoenea kwa urahisi. Hebu iweke sawa hii, alafu tuweze kuelewana.
Well, mi pia ni mmoja wa wahubiri kwenye mtandao.
Nafikiri nina kanisa, kwa neema ya Mungu, nina kanisa kubwa mtandaoni kuliko hata kanisa ambayo nalichunga mahali pamoja. Sababu nina washirika wako Uingereza, wako Marekani, Australia, China, everywhere, kila mahali wanaomba na sisi kwenye kipindi chetu cha maombi kila siku saa 12 asubuhi, Madhabahu ya Moto TV. You see, so we are all over. Now, mtu anapohudumiwa, anasema Paulo, nikiwahudumia vya rohoni, je, ni vibaya nikivuna vya mwilini? Kwenda live kuna kulipa bando, right? Na bando tunaolipa sio shilingi 1000, ni bando la mwezi. Kwenda live kuna cameras, kuna umeme, kuna mtu kama hapa tupo, kuna mtu wa kamera pale anashuti, wewe unanioji, umenielewa? Ana familia yule, umenielewa? Ana watoto wanasoma, anatakiwa kusapotiwa na ndio maisha yake. So mimi ninavyokaa na kuhubiria hapa, unanisikiza kwenye TV, wewe unaniona mimi, lakini nyuma yangu mpaka nimekaa hapa kuna kundi la watu ambao wananiangalia mimi. Umenielewa? Na wakati mwingine kipato changu huenda hakitoshi kuamudu wote. Ndio maana unamtaka mtu basi anayetazama online kama anabarikiwa naye akusapoti, na maandiko yapo. Umenielewa? Kumbukumbu la Torati sura ya 25 mstari wa 4 anasema ng'ombe apurapo nafaka usimfunge kinywa. Wakorintho wa kwanza 9:9 Paulo anasema kwa maana katika Torati Musa imeandikwa usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu aongelea mambo ya ng'ombe? Hapana. Timotheo wa kwanza 5:18 kwa maana andiko lasema usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, tena mtendakazi astahili ujira wake. Sasa kama mimi nakubariki vya rohoni, si dhambi kwako kunibariki vya mwilini. Unapotuma sadaka kwa mtumishi wa mtandaoni haumnufaishi. Kiukweli ukija kuchunguza maisha yetu, yani mimi na maisha yangu mengine kabisa nje ya kazi ninayohubiri, na biashara zangu na miradi yangu ambayo inaniendesha maisha. Sasa nikichukua kwenye biashara nikaweka hapa ili ninunulie bando tena, nimlipe mtendakazi, ninunue kamera, wewe unakuja tukubarikiwa unasepa, na najirudishia baraka zote. Si umenielewa? Ili tuweze kushare baraka. Mimi nikikuhubiria na wewe una support, unanunua bando, unaamua kuwa partner wa huduma, unatuma kiasi chochote ambacho unakiweza kwa mwezi, ili pia tuweze kupanga. Nijue sasa nilikuwa nahitaji mtu wa graphics ambaye awe ananifanyia kazi zangu masaa 24 ili matangazo yatoke kwa wakati. Naweza nikamwajiri, maana nimejua Helen ananipa 100,000 kila mwezi, 50,000 kila mwezi. Sasa nikipata kina Helen watatu wanne, si huduma inaenda kirahisi. Kwa unajikuta badala hata kuanza kuhangaika niende kwenye biashara nipigiwe simu na mteja, nakaa ofisini kusoma na kuomba, kujifunza ili nipate nafasi ya kuhudumia watu. So unayemzuia mtu kusapoti mhubiri anayemuona mtandaoni, wewe una shida. Tena shida ni kubwa. Kwa sababu pia iko hivi, mtu anatakiwa kufahamu watu wangu hawezi kuwa watu wako. Mungu amegawa riziki kwa kila mtu. Ndio maana unapowazuia watu kuniangalia mimi, hawaji kwako. Yaani hata ukiwasema vibaya, ukanisema vibaya, ukanichafua, ukasema kwa hivyo sasa utawapata watu wangu, hamna. Ukiwavunja moyo kutokuja kwangu, hawaendi kabisa kanisani. So unakuwa tumekosa wote. Umenielewa? Kwa hiyo ni bora kunisapoti unapoona nafanya kitu kizuri, na unaponisapoti Mungu pia anakuvutia wa kwako na watakubariki. So tuache tu wivu wa kijinga. That's all I can say.
Kwa kumalizia, mtumishi wa Mungu, tunaomba tusikie kutoka kwako kwa sekunde chache tu. Pastor Rose Shaboka amekuwa akishine. Wewe unaweza kumzungumziaje Pastor Rose?
Sasa mimi nafikiri na mengi ya kusema, ndio maana nikamuoa sasa. Kwa sababu unaposikia Rose Shaboka, Shaboka ndio mimi sasa. So umeelewa? Kwa hiyo ukisema nimzungumzieje, wewe huyu mwanamke ni chuma, eh? Chuma kweli kweli.
Kamerani umesikia?
Umeelewa?
Kule chuma huku chuma. Kwa hiyo vyuma viwili vimekutana.
Yani ni chuma kweli kweli, yani okay. Mara nyingi napenda kuambia watu hivi. Makanisani tunakuaga na ile mama mchungaji. Yani maana yake ni mke wa pasta. Sawa? Pastor Rose sio tu mke wa pasta. Yeye mwenyewe ni pasta. Yani ana wito wa kimungu kwenye Efeso 4:11, napenda neno la Mungu. So Efeso 4:11 anasema akawatoa wengine kwa mitume, wengine kwa manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa yeye kwenye huduma tano ni mchungaji na mwalimu. She's a teacher, prophetic teacher kabisa. So ni mtumishi wa Mungu, sio tu mke wa mchungaji. Kwa hiyo watu wanapomuona mitandaoni wasichukulie kama kamama tu kanahubiri hubiri. No, ni mchungaji kabisa. Mbali na hapo, amepakwa mafuta ya utumishi, amesimikwa. Unielewa? Ni reverend kabisa. Ana uwezo wa kufungisha ndoa, ana uwezo wa kuzika, ana uwezo wa kubatiza. Yaani ni mchungaji pase, unamwacha kwenye church na anaendesha huduma kabisa. Lakini pia ni msomi. Amefanya degree ya kwanza ya theolojia, ana degree ya uchumi, hiyo ni ya elimu dunia. Ana degree ya kwanza ya theolojia, ana degree ya pili, masters. Anafanya PhD. So Sunia ni doctor wa theolojia na church leadership. Kwa hiyo kwenye shule yuko vizuri, kiroho yuko vizuri, kiupako yuko vizuri. Sasa si unamzungumziaje? Simeelewa. Kwa hiyo ni chuma kweli kweli. Kwa hiyo naomba tu watazamaji ambao wanafuatilia clip zake, sio clip za mtu tu ambaye amejisikia kuongea ili kutrend. Hapana. Zile zinakatwa kanisani akiwa anafundisha kanisani au kwenye makongamano aliyoalikwa. Na haendi kama sijui tu ni MC au kaenda kama kungwi kufunda. No, yani anaenda kama mchungaji. Umenielewa? Anaweza kuendesha ibada kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo ni baraka. Yaani nadhani Tanzania tumepata mama. Umenielewa? Yaani ni mama kwenye taifa kabisa, kwenye eneo la kulea mabinti, mambo ya ndoa na malezi, mahusiano. She's blessed. Kwa hiyo kama hujamfollow, follow account yake ya Instagram, Pastor Rose Shaboka, yenye followers 440,000 kwa sasa na inaendelea kukua kila siku. Instagram, Facebook, whatever, follow her na itakuwa baraka. Na ana makongamano ya maombi kila mwisho wa mwezi, tunakuwa tunakutana. Ukisikia tangazo njoo, ndio utathibitisha ambacho unakisema. Maana kwa mfano kama wiki hizi kama mbili tatu, mimi nimekuwa nimekaa benchi kanisani, Pastor Rose anahubiri na mimi nabarikiwa. Yes.
Asante sana kwa muda wako, namna ambavyo watu wanaweza pia wakakufuatilia labda.
Okay, mimi nafikiri kirahisi tuko live kwenye ibada za kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 asubuhi kupitia account za Instagram na Facebook Pastor Rose Shaboka, Apostle Nick Shaboka, Facebook Pastor Nick Shaboka JR, Pastor Rose Shaboka, na YouTube Madhabahu ya Moto TV. Follow. Na pia tuna ibada hapa kanisani Mbezi Beach Makonde kila Jumanne saa 11 jioni, Ijumaa 11 jioni ni maombi na maombezi, Jumapili saa 1:30 asubuhi, saa 4 asubuhi tuna ratiba za ibada. So karibu follow na itakuwa baraka.
Asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV, mpaka hapo sisi tunakuwa hatuna la ziada, na imani umebarikiwa na madini ambayo ametoa Apostle Nick Shaboka. Mimi naitwa Helen Chionda kwa niaba ya kameramani wangu Abu. Mungu akubariki sana. Bye bye.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia,